Sauli anatoka na mifugo yake, anatoka na punda, baadaye anawapoteza wale punda. Anafika mahali anakuwa frustrated, si ndio? Anachanganyikiwa, hajui atamwambia nini baba yake. Akili ya Sauli amtafute nabii, nani mwenye jicho la Bwana la kuweza kumwambia hao punda walipopotelea, ili akawafate arudishe kwa baba yake. Hiyo ndiyo akili na mawazo ya Sauli. Lakini Sauli anapokutana na nabii Samuel, Samuel anampaka mafuta, anambariki, anamwambia kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yake Sauli. Anamwambia unapotoka hapa, nenda kundi la kwanza kutana nalo, utakutana na watu wawili watakaobadilisha hiyo hali ya hofu na mashaka ulionayo, hiyo hali ya kuchanganyikiwa kwa kupoteza punda wa baba yako. Watakupa habari njema kwamba punda wa baba yako wamepatikana. Baba yako hana wasiwasi na punda tena, ana wasiwasi na wewe na mwenzako. Mungu anawaandaa watu kwa mbele wabadilishe ile hali yetu ya kuona tumeshindwa, sijui itakuwaje, ile hali ya kuchanganyikiwa, ya kukosa majibu. Kuna watu tutakutana nao watafanyika kuwa ni majibu ya yale maswali tunajiuliza, sijui itakuwaje, sijui nitafanyaje. Mungu atawaandaa watu mbele yetu wafanyie kuwa ni majibu ya maswali tunayouliza. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jioni ya leo, anaambia mtakapoenda mbele tena mtakutana na watu watatu. Hawa watu watatu watakuwa wamebeba mbuzi, wana kondoo, watakuwa wamebeba mikate na viriba vya divai. Watawapeni ninyi nini? Mikate. Kwa lugha rahisi, watawapa uhitaji mlionao, watawagaia sehemu ya walichonacho kutimiliza uhitaji mlionao. Alafu anawaambia mtaenda tena mbele, mtafika mjini. Sasa hapa mtakutana na kundi la manabii wamebeba matari, vinanda, wanapiga mziki wakiimba, wakitabiri, Roho wa Mungu zimejaa juu yao. Anasema mtakapochangamana na hawa watu, mtakapokutana nao, Roho wa Mungu atawajia juu yenu. Kwa nini? Kwa nguvu, na nyie mtaanza kutabiri kama wao wanavyotabiri. Mtaanza kuimba katika nyimbo na lugha za rohoni kama wanavyoimba, na Roho wa Mungu atawafanya kuwa kitu kingine. Kwa lugha rahisi, Sauli kabla hajakutana na wale manabii, kundi la manabii walikuwa wakiimba kwa matari na kwa vinanda, alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini mara baada ya neno la nabii Samuel kutimia kwa Sauli, alipokutana na wale watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu, Biblia inasema yule Roho wa Mungu alikuja juu yake kwa nguvu, alimbadilisha Sauli akamfanya kuwa mtu mwingine.